Unajua mimi siku moja alinifuata kijana mmoja, alikuwa anafanya kazi ya udereva.
Mm. Mm.
Alafu anasema siku alipokuwa alikuwa anafanya kazi ya udereva kwa Wachina.
Mm. Mm.
Tena kipindi hicho Wachina ndo anaingia ingia.
Mm.
Sasa ananihadithia. Anasema wale Wachina walikuwa akifika kule ofisini kwao Kibaha wanampa jembe alime.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Yaani anafanya fanya usafi usafi.
Aha.
Unajua yale mazingira siza ya watu ambao wanapata wanakuchukua wanamchukua mtu ambaye ni multi, yani atafanya hiki na hiki wakati mnakuwa.
Mm. Yes. Mnakuwa yes.
Yeye kile kitendo cha kuambiwa alime kilikuwa kina mimi ni dereva tu.
Kinamuudhi. Mm.
Umeona bana? Yule bwana akaacha kazi.
Okay.
Kwa hiyo kaja kwangu mimi ananihadithia kwamba namna ananionyesha ushujaa wa jinsi alivyokataa kulima.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nikamgeukia nikamwambia, "We, una mke?" Anambia, "Eh." Ananiambia sijui na watoto wawili. Nikamwambia, kwa hiyo wewe mkeo anafanya kazi, hafanyi kazi.
Mm. Mm.
Nikamwambia, kwa hiyo umeacha kazi kwa sababu wale wa China mara moja moja huwa wanakupa jembe ufanye usafishe safishe, na sio kwamba ukalime viazi, si ndio?
Ukalime. Mm. Mm.
Yaani pale ofisini pale, yani kama hey, Juma safisha hii, safisha safisha pale, unajua zile.
Mm. Eh.
Ile kitu ilikuwa inamkereketa na ni true story. Akaacha kazi.
Akaacha kazi. Eh. Na mke hana kazi.
Nikamwambia mke hana kazi. Nikamwambia, kwa hiyo kaja kwangu mimi ili niweze kumtengenezea mazingira ya kumsupport na nini na nini, kumsaidia aweze kupata kazi nyingine.
Mm.
Nikamwambia wewe unaacha kazi kabla hujapata kazi kwa sababu umepewa kazi ya kulima.
Mm.
Oho. Nikamwambia wewe, nikamwambia sasa kwa taarifa yako,
Ehe.
iko siku sawa, mkeo atarudi saa 4 usiku, wewe si uko nyumbani?
Ehe. Mm.
Nikamwambia iko siku mkeo atarudi saa 4 usiku, maana na kipande cha kuku du paja na kipapatio
Mm. Mm. Why kipande chako?
sawa.
Ehe. Lakini karudi sana na kipaja kaleta.
Karudi saa 4 usiku na kipaja cha kuku na kipapatio, kipapatio si kipapatikio whatever, sawa.
Eh.
Na huyu mwanamke kumbuka, hiki kipaja cha kuku na kipapatikio karudi nacho, amewafikiria watoto wake pale nyumbani, kwa sababu ameona kabisa hii role ambayo unatakiwa kuiplay wewe umeshindwa kuicheza role yako.
Mm. Mm. Eh. Yes. Yes.
Kwa hiyo mwanamke alikuwa na uwezo wa kumaliza kipaja cha kuku na kipapatikio kule kule, lakini kawakumbuka watoto wake nyuma huko, Juma na Rosa.
Mm. Mm.
Umeona bana, analeta kuku.
Shughuli na Mm.
Nikamwambia akileta wale kuku utamuuliza akatoa wapi?
Mhm.
Hapana bro.
Du.
Utakula uli?
Takula.
Kakuacha una njaa, alitoka yeye jioni kenda kwenye mipango yake.
Mm. Takula.
Umeona, nitakula.
He.
Nikamwambia sasa kuna siku hatorudi.
Mm. Hey.
Atarudi asubuhi.
Ah.
Utamuuliza?
Mm.
Umeona? Nikamwambia unaona kutokuwa na, yani utakosa nguvu, unakosa ile legitimacy, unakosa uhalali wa kumuuliza,
Mm. Mm. Ile nafasi yako ile. Mm. Unakosa mamlaka kama mwanaume,
unakosa mamlaka kama mwanaume ya kumuuliza, wewe mbona umetoka, mbona hujaniaga?
maanake umeshindwa kutimiza wajibu wako.
Una yeye kwa sababu sasa siza wanawake unatimiza wajibu wako tu na anaweza asikuage.
Kama utimizi je?
Sijui unanielewa? Wenyewe wanakwambiaga una miguu tu na anga inapaa.
Eh.
Yaani wako wanawake ambao unamfanyia kila kitu, anaweza akatoka nyumbani kwako asikuage. Ingawa kwetu sisi Waislamu sasa issue sio kuaga baba, kuomba ruhusa.
Mm. Mm.
Bomba kwa.
Ah, unaomba ruhusa
Yaani sisi wewe una hivi sisi unaijua hiyo?
kwa sio ukitaka kutoka.
Je. Sio yani sisi mwanamke ile tu ukikasirika, lakini ndio iko hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Unaambiwa amefiwa na baba yake,
Mm. Anatakiwa kuomba ruhusa ya kwenda msibani,
anatakiwa kuomba ruhusa, anatakiwa kukurupuka tu aende. Waulize wanaojua.
jambo la kidini.
Yes. Sijui naelewa vizuri. Sasa maisha yetu haya, mwanamke unaweza ukamhudumia, unamfanyia mambo yote, na anaweza yeye asikuombe ruhusa akachomoka, au akakwambia natoka naenda sehemu fulani mara moja.
Mm. Sasa hapo niambie una kitu kwa hapo mwisho ukamuuliza, sasa bora utumwe na Mchina yule kulima.
Sasa huna kitu. Sasa bora nikamwambia mdogo wangu, fanya mazingira huo una uwezo wa kuweka ugali mkekani,
Mm.
ugali mezani, vinginevyo utapoteza heshima yako na hutokuwa na pawa ya kuuliza.
Kipato. Mm.
Anaweza kaongea na simu mbele yako, aongea na simu na mtu, Nitachelewa.
Mm.
Una uwezo wa kumuuliza. Na baba, mwanaume mkosee yote, usimkosee heshima.
Ah, hiyo balaa kabisa.
Mkosee mwanaume yote, usimkosee heshima. Hivi umesahau wewe Dr. Chris Mauki alipokuwa anatuambia kuhusu, hivi ni Chris au ni nani? Kuna mtu mmoja nakumbuka alinipa hii issue ya nani bwana, siza nani? Nani tena msaikolojia huyu Deo alikuwa anatuambia kuhusu hadhi ile ya wanaume ile, unakumbuka
Au Deo. Yes, yes. Alikuwa anazungumzia kingdom.
Kingdom, yani ufalme wa mwanaume.
Ufalme.
Brother, no, hata awe maskini vipi mwanaume, la.
Anaitaka ile usiiguse.
Na ile uzuri wake ni kwamba kama wewe unaona ufalme wangu hautoshi, toka, nitamtafuta ambaye atauona ufalme wangu unatisha. Huu wa mihogo,
Kuna mtu atauheshimu.
yes, atauheshimu na inapaswa kuwa hivyo.